Timu ambayo imeshinda michezo mingi zaidi katika ligi kuu msimu huu ni Yanga, michezo 26, Azam michezo 21, Simba michezo 21.
Ndio.
Lakini timu ambayo imeshinda michezo michache zaidi Tanzania msimu huu ni timu tatu, Mtibwa, Geita na Tabora. Na ukiangalia katika hizo timu tatu nadhani ndo zile ambazo
Zimekutana na dhama.
mbili hapo tayari, moja huko. Lakini pia timu ambayo imefungwa michezo mingi ni timu ya Mtibwa, michezo 19, michezo 15 kwa Geita, michezo 13 kwa Mashujaa.
Ndio.
Hawa wamefungana wengi sana hapa, Mashujaa, Dodoma, Tabora, wote hawa. Lakini timu ambayo imefungwa michezo michache zaidi katika msimu huu ni Yanga Africa, michezo miwili tu. Lakini Simba na Azam wao na michezo mitatu ambayo wamepoteza. Lakini kuna eneo lingine, eneo la clean sheet, timu ambayo imepata hati safi mara nyingi zaidi katika eneo lao ni Young Africa mara 20 na Coastal Union mara 16, Azam 15, Simba 14.
Ndio. We bwana we.
Na ambayo imepata clean sheet chache zaidi ni Mtibwa Sugar 5. Lakini kwa upande wa Ihefu, Singida wote hawa wana 7. Lakini sasa hapo unaweza kaona kwa Yanga, kwa sababu kuna michezo una rotation, una clean sheet nyingi, lakini ambaye anaongoza ni Leni Matampi ambaye ana clean sheet 10 na ngapi na 6 zote.
16.
Ya, kwa hiyo zote kazi pata kipa mmoja. Na ukiangalia kwetu huku clean sheet zimekuwa zikiwapa makipa tuzo ya golikipa bora.
Tuzo.
Kwa hiyo kama golikipa wako hana clean sheet nyingi, basi msimu huu sio wa kwake.
No.
Ehe, lakini tukitoka hapo tuangalie kwa haraka haraka timu ambayo imepiga mashuti mengi zaidi ambayo imelenga goli. Mabingwa Young Africa mashuti 205.
Ah, bwana wewe.
Lazima ulenge goli ili ushinde. Wakifuatiwa na Azam FC mashuti 196, lakini Simba mashuti 177. Lakini timu ambayo imepiga mashuti machache zaidi ni ya Tabora 93, Coastal 96 na Geita 99.
Matampi ana clean sheet 15.
Sawa, Matampi 15, Diarra 14.
15.
Sawa, lakini eneo lingine timu ambayo imepiga mashuti mengi ambayo ya kulenga goli ni mashuti 220 kwa Azam, mashuti 209 kwa Mtibwa na mashuti 192 kwa Yanga. Lakini timu ambayo imepiga mashuti machache ni Mashujaa, mashuti 125.
Ndio.
Tunaendelea, tunagusa gusa.
Ah, ni kugusa tu leo, ni mguso mmoja unaondoka.
Kwa upande wa kona, Yanga wamepiga kona 200 na ni sawa sawa na kona walizopiga msimu uliopita 200,
Ah, kona bwana wewe. Sikiliza hizo kona wewe. Kona? Hii msimu mzima hiyo.
na msimu uliopita kona 200 hivi hivi yani.
Sasa hapo usiniulize ni kona ndizi, kona sambusa, lakini zimepigwa kona.
10 na 200.
Tutakuja kuangalia magoli ambayo yamesababishwa na kona, sio leo lakini.
Ndio. Na kona. Ndio, sawa.
Lakini Simba kona 165, Azam 164, lakini timu iliyopiga kona chache zaidi ni Tabora United kona 76. Lakini kwa upande sasa wa pasi, mpira utembee, timu ambayo imepiga pasi nyingi zaidi msimu huu ni Young Africans, pasi 10,830, wakifuatiwa na Azam pasi 10,084, Simba pasi 9,890.
Ndio.
Kwa hiyo boli imetembea zaidi kwa wananchi.
Bwana wewe.
Lakini timu iliyopiga pasi chache zaidi ni Mashujaa, pasi 5,233.
Ndio.
Ukitaka kupata wastani wa hizi, chukua pasi nilizokuambia, gawanya kwa mechi walizocheza, mechi 30, utapata at least wastani wanapiga pasi ngapi
30.
Ndio.
kwa mchezo. Lakini kwenye eneo lingine, timu ambayo imeondoa hatari nyingi zaidi ni Coastal Union. Na ndio maana basi unaona clean sheet zipo, kwa sababu mabeki wake wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio.
334, Mashujaa 321, Tanzania Prison wao 321. Lakini kwa upande wa Young Africa wao ndio wameondoa hatari chache zaidi. Kwa hiyo hawa watu pamoja na Simba nafuatia 177, Young Africa 157. Hawa maana yake wanafanya eneo lao lisifikiwe kwa urahisi. Kwa hiyo kama kumalizana na hatari zinakuwa ni mbali zaidi, na ndio maana unakuta hawafikiwi kirahisi katika eneo lao, na hata kwenye kuruhusu magoli Ameruhusu magoli machache sana Yanga Africa.
Ndio.
Lakini kwenye upande wa kuharibu mipango sasa hapa tunaongelea viungo na mabeki na nani, interception hizo.
We bwana wewe.
Ihefu 491, Tanzania Prison 445, KMC 441, wakati JKT ndio timu ambayo imefanya interception chache 331 na Tabora 333.
Tafadhali bwana.